In tongues every time.
Walinena kwa lugha kila wakati, Wakati mwingine walitabiri,
Sometimes they prophesy. And that spirit is coming upon you now.
Na roho ya kutabiri inashuka juu yako leo.
The gifts of the Holy Spirit will start to manifest in your life.
Karama za Roho Mtakatifu zitaanza kudhihirika maishani mwako.
The gifts of the Holy Spirit of healing and of deliverance,
Vipawa vya Roho Mtakatifu na uponyaji
of word of knowledge and prophecy will start to operate in your life.
na neno la maarifa na utabiri itaanza kufanya kazi maishani mwako.
Lift up your hands.
Sasa inua mikono yako vizuri juu.
Everywhere on this stadium, people will start to speak in tongues for the first time in their lives.
Kila mahali uwanja huu, watu wataanza kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza maishani mwao.
Some of you will speak mysteries, prayer languages, according to Romans 8 and 1 Corinthians 14.
Wengine mtaongea maneno ya siri, wengine lugha za maombi, sawasawa na Warumi 8 na Wakorinto wa kwanza 14.
You will speak mysteries to God.
Utaongea siri kwa Bwana na hutaelewa unachosema,
You will not understand what you say, but God in heaven will understand you.
lakini Mungu mbinguni ataelewa,
When words will be coming out of you, when the Holy Spirit intercedes for you,
na maneno yake yatatoka ndani yako, na Roho Mtakatifu atakuwa akikuombea,
in line with the will of God.
na yeye utaenda sawasawa na Mungu na mapenzi yake.
Some of you will speak prophecy tongues.
Wengine mtakuwa na lugha za kinabii
According to 1 Corinthians 12,
sawa na Wakorinto wa kwanza 12.
you will receive a message.
Mtapokea jumbe
You will interpret that message.
na mtazitafsiri jumbe hizo.
You will see a vision.
Mtaona maono,
You will see something from God.
mtaona jambo toka kwa Mungu.
Some of you will speak like the angels.
Wengine mtaongea kama malaika.
When you start to intercede, when you start to pray, all of a sudden God will use you
Utakapoanza kuomba, utakapoanza kuombea, ghafla Mungu atakutumia
to command angels.
kuamuru malaika.
You will speak top secret messages
Utaongea vitu vya siri
into the angelic world.
katika ulimwengu wa malaika.
Some of you will speak other tongues that exist here on earth.
Wengine mtaongea lugha zilizoko duniani.
You will speak supernaturally.
Mtaongea kwa uwezo wa mbinguni.
Tongues you've never studied.
Lugha ambazo hamjazisoma.
Sasa hivi, lift up your hands.
Right? Sasa inua mikono yako vizuri juu.
Lift up your faces.
Inua uso wako mbinguni.
Let's pray together.
Tuombe pamoja.
I want every believer to lift up your voice.
Wewe uliyeokoka inua sauti yako sasa.
I want everyone that is already baptized in the Holy Spirit
Wewe ambaye tayari umejazwa Roho tayari,
to start to pray loud in tongues.
anza kunena kwa lugha kwa sauti.
To start to pray out to God.
Anza kumwomba Mungu.
Because right now, Jesus is taking men and women all over this stadium
Maana sasa hivi Yesu anawachukua wanawake na wanaume hapa viwanjani kwenye mto wake wa moto, kwenye ubatizo.
to his river of liquid fire, to his baptism. You will be made new.
Unaenda kufanywa upya.
You will experience signs and wonders.
Unaenda kuziona ishara na maajabu.
You will be walking in the power and the fire.
Utatembea kwa nguvu na kwa moto.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako tena juu.
Every believer start to intercede.
Kila mwamini anza kuomba.
Every believer start to pray in the Holy Ghost.
Kila mwamini anza kuomba kwa Roho.
Every believer start to pray in tongues.
Kila mwamini anza kunena kwa lugha.
And you that have never spoken in tongues, you that have never prophesied, the Holy Spirit will come upon you.
Na wewe ambaye hujawahi kunena kwa lugha, haujawahi kutabiri, Roho Mtakatifu anashuka juu yako,
And all of a sudden you will be joining us with 1, 2, 3 words you've never spoken.
na ghafla utaungana na sisi. Utapokea maneno moja ama mawili ama matatu.
And all of a sudden you will be prophesying.
Ghafla utatabiri,
And all of a sudden you will be in the Spirit.
na ghafla utakuwa katika Roho.
I see Jesus now.
Ninamuona Yesu sasa.
I see Jesus now.
Ninamuona Yesu
He stands on the stadium.
amesimama viwanjani,
He stretches out his hands.
amenyoosha mikono yake,
He says, are you ready?
anauliza, uko tayari?
I will pour my spirit upon you.
Nitamwachilia Roho wangu juu yenu,
I will put my flame upon you.
nitaachilia moto wangu juu yenu.
Young men and women, lift your hands.
Vijana wa kike na wa kiume, nyanyua mikono.
Children, lift your hands.
Watoto, inueni mikono yenu.
Mamas and Baba, lift your hands.
Akina baba, akina mama, inueni mikono.
In a few minutes, the fire will fall.
Dakika chache moto utashuka.
I want everybody to start to pray now.
Niombe sasa kila mmoja aanze kuomba.
Lift up your voices now.
Inua sauti yako sasa.
In a few minutes, the Holy Spirit will fall.
Dakika chache zijazo, Roho Mtakatifu anashuka.
People will be drunk in the Spirit.
Watu wanalewa Roho Mtakatifu.
People will be electrified.
Watu wanapata umeme wa moto.
People will be under the heavy glory of God.
Watu wanakaa chini ya uwepo mkubwa wa utukufu.
People will stagger around.
Watu wataanza kuweweseka kwa Roho, na wengine watashikwa kurudishwa nyumbani.
Some have to be carried home. The glory of God Right now.
Utukufu wa Bwana umemwagika hapa viwanjani Uhuru sasa.
The glory of God.
Utukufu wa Bwana anakuvika.
He will crown you. Lift up your hands.
Inua mikono yako tena juu, omba kwa sauti, inua sauti yako.
Pray loud. Lift up your voice. Jesus, Son of God.
Yesu mwana wa Mungu,
Here are your people.
tuko hapa watu wako
They are longing for your glory.
Wanauhitaji utukufu wako,
They want to preach your gospel.
wanataka waihubiri injili yako,
They want to cast out demons.
wanataka wayatoe mapepo,
They want to heal the sick.
wanataka waponye wagonjwa,
They want to walk in signs and wonders.
wanataka watembee kwa ishara na maajabu.
Let them raise the dead.
Baba, ruhusu wafufue wafu, ruhusu watembee juu ya maji,
Let them walk on water. May the fire of the Holy Spirit
chini ya moto wa Roho Mtakatifu.
come upon every man and woman in this place.
Njoo juu ya kila mwanamke na mwanaume.
Are you ready?
Uko tayari?
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Are you ready?
Uko tayari?
I will count to three.
Nitahesabu tatu.
When I've counted to three, the holy fire of Jesus
Nikifikisha tatu, moto mtakatifu wa Mungu utashuka juu ya kichwa chako.
will come upon your head. The fire of Jesus will come in your hands.
Moto wa Yesu unashuka mikononi.
The fire of Jesus will get into your bones.
Moto wa Yesu utaingia kwenye mifupa yako.
Are you ready?
Uko tayari?
Lift up your hands and pray.
Inua mikono yako uombe.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Pokea sasa hivi
Receive right now.
Katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea.
Pokea sasa hivi Katika jina la Yesu.
Receive right now. In the name of Jesus.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako yote juu.
Start to pray loud.
Endelea kunena kwa lugha kwa sauti.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Start to prophesy.
Anza kutabiri.
Start to speak in tongues.
Anza kunena kwa lugha.
Some of you see visions now.
Wengine wenu mtaona maono sasa.
Some of you meet with angels now.
Wengine mtakutana na malaika.
Oh, the power is upon you.
Nguvu za Bwana ziko juu yenu.
The Holy Spirit is upon you.
Roho Mtakatifu yuko juu yenu.
Here comes the second wave.
Linashuka wimbi la pili.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Pokea, pokea, pokea sasa hivi Katika jina la Yesu.
Receive, receive, receive right now. In the name of Jesus.
Moto, moto.
Fire, fire.
Hallelujah. Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako, endelea kunena kwa lugha.
Speak in tongues for the first time in your life.
Nena kwa lugha kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako.
Speak the words coming out of your mouth.
Sema maneno yanayokuja kinywani mwako.
Prophesy.
Tabiri.
Walk in the power.
Tembea